Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Arusha latoa mafunzo kwa vijana juu ya vyanzo vya moto, vifaa vya kuzimia moto na matumizi yake.
Sasa huyu binadamu anaweza kusababisha moto aidha kwa uzembe, si ndio eh? Ama hujuma. Hujuma si mnafahamu? Lakini wakati mwingine ujinga, si ndio eh? Kwa hiyo huyu binadamu anaweza kusababisha moto katika mazingira haya matatu. Aidha kwa uzembe ama hujuma, wakati mwingine nini? Ujinga. Japo hii ujinga hii sio sana, kwa sababu saa hizi jamii nyingi zimeeleweka, zimeelimika, si ndio eh? Jamii nyingi zimeelimika. Hii sana sana zamani kule wazee wetu kuandaa mashamba yale, si mnafahamu eh? Wale wenye umri kama mimi wanaweza kufahamu zaidi. Choma moto mashamba, wanakuwa na lengo zuri tu la kuandaa mashamba. Matokeo yake ule moto unashinda, unakuja mpaka majumbani kwao. Pale ndio tunasema binadamu anasababisha moto katika mazingira nini? Ya ujinga. Ama baadhi ya makabila wao walikuwa wanaamini kwamba ukichoma moto nyumba na ule moto ukisambaa kiasi kikubwa kwenye nyumba yako utakuwa na maisha marefu ya kuishi. Kwa hiyo tunasema mila na desturi potofu hizi, wakati mwingine binadamu alikuwa anasababisha moto katika mazingira nini? Ya ujinga, si ndio eh? Chanzo kingine ni hitilafu za umeme. Sawa? Hapo kwenye umeme inaweza kuwa wakati mwingine unajenga ofisi yako ama shule yako, nyumba yako, si ndio? Unamuita fundi kishoka kuja kufanya wiring. Anakuja kufanya poor wiring, wiring iliyo ambayo haistahili. Siku ya siku unasababisha nini? Kwa hiyo ukijenga ofisi yako, shule yako, nyumba, ita mafundi waliobobea kufanya nini? Wiring. Sawa? Kwa hiyo kwenye umeme hapa kuna kitu kinaitwa poor wiring. Sawa? Unajenga nyumba, unamuita fundi kishoka anafanya wiring mbovu, siku ya siku anakusababisha nini? Moto. Lakini kitu kingine tunasema kuna kitu kinaitwa octopus connection. Unamfahamu huyu eh? Octopus tunafahamu? Pweza. Sasa huko kwenye nyumba yako ama ofisi yako unajiunganishia umeme ovyo ovyo bila kufuata mifumo rasmi ya nini? Ya umeme. Chukua waya, chukua waya kwenye chumba hiki, peleka kwenye chumba kingine, peleka kwenye chumba, yani ovyo ovyo. Ile ni hatari kwa sababu unaipa mzigo ile laini sio ya kwake. Utatengeneza joto, fault ya umeme itatokea pale, nyumba yako ifanye nini? Haikaliki. Naeleweka? Kwa hiyo ni vizuri ukajiunganishia umeme kwa kufuata mifumo rasmi ya nini? Ya umeme, sawa? Lakini hapa wakati mwingine kwenye matumizi, sawa? Kwenye matumizi, aidha tunanunua hizi devices za umeme, vitu vya umeme ambavyo ni fake. Naeleweka? Yaani unanunua kitu cha, wanasema mchina, kitu ni fake, unakitumia na umeme wetu sisi hapa ni 220 voltage mpaka 200 na ngapi? Voltage. Sasa unanunua kitu ambacho ni fake, haiwezi kubeba mzigo, matokeo yake kina melt, kinayayuka, nyumba yako inafanya nini? Haikaliki. Naeleweka jamani? Sasa hivi kuna wametengeneza hizi energy saver, umefahamu? Sasa kuna watu wengine wanazichanganya. Kuna hizi energy saver zinatumia umeme ambao tunasema alternative current, lakini kuna wengine wanazichanganya na zile nani za solar. Wanakuja kupachika kwenye nini? Kwenye umeme. Zinatuletea shida huko majumbani. Sawa? Lakini kwenye matumizi hapa mnafahamu hizi switch socket? Si unafahamu? Mtu anachukua ana ile inaitwa extension cable, si ndio? Tuassume hii ni extension cable. Huku kuna plug, si ndio? Imeingia kwenye socket, si ndio? Umechukua extension cable yako umechomeka kwenye switch socket. Hapo kuna matundu mangapi? Tundu la kwanza umechomeka ni TV, eh? Si ndio? La pili, eh? Sabufa. Si ndio eh? La tatu hapo kuna kitu kinaitwa multi plug, umekifahamu? Mtu Anachomeka multiplug hapa. Na ile multiplug ina njia sita, matundu sita. Si ndio? Chomeka feni, chomeka sio kompyuta mpakato, friji, sio nini. Ile ni hatari kwa sababu hii laini unaipa mzigo sio ya kwake. Wazungu wamekuwekea matundu matatu, chomeka vitu vitatu tu, acha. Kama unataka kutumia vitu vingine, chukua extension cable nyingine, chomeka kwenye socket nyingine, leta huku, weka. Sio matumizi ya multi-plug. Sio, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo utashangaa nyumba yako inawaka moto, unaanza kumtafuta mchawi. Kumbe ni wewe mwenyewe una miss kwenye matumizi. Extinguisher ziko nyingi sana. Unajua hizi terminology watu hawaelewi. Unapozungumzia fire extinguisher maana unazungumzia kizimia moto. Sawa? Sasa niambie tu moja hapo. Unajua mtu mwingine ukimwambia akisema fire extinguisher anajua ni hizi, si ndio? Yaani akizungumzia fire extinguisher anajua ni hizi. Fire extinguisher maana yake ni vizimia moto, viko vya aina nyingi sana. Hii inaitwa portable fire extinguisher. Ukizungumzia portable fire extinguisher maana yake ndio unaizungumzia hizi sasa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo huyu hapa alikuwa anamaanisha hii, anasema portable fire. Mwandiko wangu utasema mbaya mbaya kidogo, si ndio? Kitu cha kwanza inaitwa portable fire extinguisher. Ni vizimia moto vinavyobebeka, ni hivi hapa. Tunaviita vizimia moto vinavyo na vyenyewe, ili iwe portable fire extinguisher vinaanzia half kg mpaka 9 kg. Mnanielewa hapo? Yaani iwe mtungi wa, yaani tunasema portable fire extinguisher, kizimia moto kinachobebeka kinaanzia nusu kilo mpaka kilo ngapi? Zaidi ya hapa sio mtungi unaobebeka huu. Zaidi ya hapo utahitaji nini? Matairi. Hamjawahi kuona mitungi kama ya fire lakini ina matairi. Mshakuona eh? Kwa hiyo mtungi wako ukizidi hapa kuanzia kilo 10 na kuendelea lazima utahitaji nini? Matairi. Kwa hiyo portable ni kuanzia nusu kilo mpaka kilo 9. Tunaamini mtu yote ana uwezo wa kubeba kwenda kuzima nini? Moto wake. Sawa sawa. Kingine vizimia moto vya kisasa ndio. Sema kwa inaitwa sprinkler system, sawa? Hiyo iko, kuna vitu fulani vinafungwa juu ya jengo, sawa? Venyewe vikisha detect moto, yani vikishagundua moto vina uwezo wa kuzima wenyewe pasipo mtu yote kufanya nini? Cooperate. Tunaita sprinkler system na vinatoa maji. Lakini kwenye hii mifumo inaweza ikatoa maji ama wakati mwingine ikatoa gesi, italingana sehemu matumizi ya halisi ya nini ya jengo. Naeleweka? Yaani kuna sehemu zingine huwezi kuweka maji, sehemu zingine unaweka nini? Gesi, sawa? Anasema fire blanket, si ndio? Hii ni kizimia moto cha kisasa, si ndio? Kingine kuna fire tender. Ya, mtaalamu amesema kwa gari ya zima moto tunaita fire tender. Tena hii ya kwanza kabisa katika vizimia moto vya kisasa, si ndio? Ehe. Lakini nyingine tuna ndege. Ziko sasa hivi ndege za kuzima nini? Moto. Tuna helikopta za kuzima nini? Moto. Lakini ukipanda kwenye majengo marefu hivi unakuta kuna mipira fulani nyekundu, hujawahi kuona? Imejiviringisha hivi kwenye majengo marefu, hujawahi kuona? Na sio mpaka kwenye majengo marefu tu. Hata sehemu kama ya shule tunaweza kuwashauri wakaweka. Umeishawahi kuiona? Tunaita hose reel. Hose reel ndio hiyo. Hii vyote vya kuzimia moto vya kisasa. Tuna hydrant system. Sawa? Poda ulivyo. Unaona eh? Kwanza kitu cha kwanza kabisa mtungi wenyewe utakuwa umeandikwa nini? Poda. Sawa? Lakini hii mitungi ina rangi ya utambulisho, yani color code, rangi ya utambulisho. Unaona kamkanda kamepita hapa rangi ya blue. Ukiona rangi ya blue kamkanda kamepita hapo, ujue mtungi wako ni dry powder. Sawa? Powder. Sawa? Nimesema color code yake kamkanda yake ni rangi gani? Blue, si ndio eh? Blue. Ukiona hapa blue manake ni Klasi mtungi the best kabisa, unazima moto wa klasi D, si ndio? Lakini unazima klasi A, unazima na klasi B, unazima na klasi C. Uzuri wa mtungi, unapotumia kwenye moto, ule unga utaenda kuondoa hewa nini? Oxygen, ambao unafanya smothering system. Lakini ule unga wenyewe tunasema uta act as a reducing agent. Yaani yenyewe unga ule utakuwa kama kuni tena, kama chakula nini ya moto, kitaungua. Sawa? Ule unga nao utaungua, ukiungua utazalisha pure carbon dioxide. Na hii carbon dioxide inaenda kuzuia hewa nini? Oxygen tena. Kwa hiyo ndio maana tunasema unafanya smothering and smothering. Si mnanielewa vizuri? Hiyo tunaita carbon, au tunasema CO2 kwa kifupi, si ndio? Yenyewe rangi yake ya utambulisho ni black. Ni nini? Nyeusi. Yaani mtungi wenyewe ni huu hapa. Umeona eh? Kwanza namna kutambua nozo yake hii, utakuta ni pana kuliko nozo zote. Yaani mtungi huu nozo yake ni pana kuliko nozo zote. Ukiona tu ujuaje mtungi wa carbon dioxide, si ndio? Lakini kuna kamkanda haka, ile color code yake, rangi ya utambulisho ni mkanda mweusi. Ukiona mkanda mweusi umepita kama hivi, ujuaje mtungi wako ni wa carbon dioxide, si ndio? Lakini humo ndani kuna pure carbon dioxide, hewa chafu. Hata hapa tulipo ipo, si ndio? Eh. Hata kwenye soda ukifungua sengine unaikuta nini? Ile carbon dioxide, si ndio? Eh. Ni mtungi mzuri sana kuzima moto wa gesi ambao ni moto wa klasi C, si ndio? Lakini unazima klasi A na B. Sasa huo mtungi kwa sababu wenyewe ukitoka unatoka na ubaridi. Ngoja kwanza, ukitoka unatoka na ubaridi. Kwa hiyo hiyo carbon dioxide itaenda kuondoa hewa nini? Oxygen. Kwa maana inafanya nini? Smothering system, si ndio eh? Si ndio? Lakini kwa sababu ikitoka inatoka na ubaridi, wakati huo tunasema itafanya small cooling system. Sawa? Yaani huu mtungi kutumia wenyewe ile carbon dioxide itaenda kuondoa hewa oxygen. Sawa? Kwa maana itafanya smothering system. Lakini kwa sababu ukitoka unatoka na ubaridi sana. Kwa hiyo wakati huo utafanya small cooling, sawa? Kwa hiyo maana yake inaenda kuondoa hewa oxygen pamoja na joto kwenye moto, na moto utafanya nini? Utazimika. Mtungi wa mwisho, si mtaona kwa chini huku. Mtungi wa mwisho wa nne tunaita foam type. Foam type. Wenyewe color code yake, rangi ya utambulisho ni cream. Ni cream, rangi ya maziwa. Sawa? Lakini kwa sababu nimesema yenyewe inachanganyika na maji na ikitoka inatoka kama omo, mshakuona omo. Kwa hiyo ile povu itaenda kuzuia hewa oksijeni, lakini kwa sababu imechanganyika na maji, yale maji yataenda kuondoa nini? Hewa nini? Ya oksijeni. Kwa hiyo itafanyaje kule? Eh? Smothering. Smothering and what? Cooling, si ndio? Lakini yenyewe huu mtungi unasema unazima moto wa klasi gani? Mzuri moto wa klasi gani? B, moto wa mafuta, si ndio? Kwa hiyo utazima moto wa klasi B, lakini utazima na klasi A. Umeelewa vizuri hapo?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.